Agnes, turudi kwako kidogo shemeji.
Ndio.
Watu wengi wanasema kwamba umeingia kwenye penzi na Uchebe kwa sababu unaona unaweza ukapata ganda la ndizi la mambo yako mengine
Kute.
Yaani kama kiki
kujulikana, kwa sababu
Kama
hivi.
kama kiki, kwa sababu yeye ametoka pia, ametoka kwenye mahusiano yake ambayo alikuwa anajulikana na Uchebe anajulikana, umeingia hivyo.
kiki.
Kwanza niambie wewe ambacho kwa nini umempenda Uchebe?
Umempendea nini wakati umesikia huyo bondia anapigana na umeona mwenzio katoka kwenye ndoa yake akiwa na ngeu labda si kwa mujibu, lakini wewe kama wewe, yani kwamba una moyo gani mgumu wa
Kwa mujibu
Una moyo gani?
kumkubali bwana Uchebe?
Na kwamba je, ni kweli umeingia kwenye mapenzi ili uweze kupata
Kwa dida.
Uchebe
Uchebe?
Chebe, tulia, tulia.
Subiri basi.
Uchebe tulia, Uchebe.
Adamu, ni kweli
Uchebe tulia, tulia Uchebe, kwa sababu ngoja naomba kidogo niongee. Ni hivi Uchebe, wanavyokufikiria watu kwamba wewe ulimpiga yule dada.
Tofauti kweli.
Sasa kwa nini dada mwingine kaja kuingia na akijua kwamba wewe ni mpigaji?
Mzima mzima.
Ushanielewa? Na yeye ndo atatupa experience toka amekuwa na wewe. Unahisi Uchebe ana tabia hizo? Je, swali la Idris, umemuulizaje?
Na kwamba umeingia ili upate kiki
Cha kwanza nataka nijibu kuhusu Uchebe. Uchebe ni mtu ambaye hayuko hivyo watu wanavyomchukulia mitandaoni kwamba ni bondia. Hapana. Mimi toka nimekuwa naye kikweli ni mtu ambaye yuko very romantic, cha kwanza. Yeah.
Wewe bwana Uchebe.
Nasikia baridi.
Ehe.
Cha pili ni mtu ambaye
Hebu mwekee hiyo mic vizuri wifi apate kuongea.
Msogezee, msogezee, msogezee.
Wifi, usitamke jambo lolote ambalo liko nje ya lugha,
ya muda.
Lugha.
lugha itumie vizuri kabisa. Tafsida na imani wewe unaelewa.
Anaelewa.
Ehe, tuendelee.
Ehe.
Ehe.
Cha pili ni mtu ambaye ana care. Mimi nilimpenda kwa sababu ana care sana.
Anakea.
Ana care kwa sababu ile siku ya kwanza alivyokuja tulivyokutana kuja kutengeneza gari yangu, yani ile care alionipa, unajua sio rahisi mtu kupa gari yako hakujui.
Ndio.
Anakwambia tu nipe gari yako, wewe chukua ya kwangu, endelea na shughuli zako, nenda kapumzike. Maana nilikuwa nimechoka sana siku hiyo. Nenda kapumzike, inshallah kesho nitakuletea gari nyumbani kwako.
Ndio.
Of course nilipata mshtuko, sikutegemea, nilikuwa najua tu atakuja ataniambia dada tunatengeneza, then naondoka nipe pesa yangu, lakini aliniambia kuwa na subra, huwezi kutengeneza gari haraka haraka, unajua kuna vitu vingi vinatakiwa vichekiwe, viangaliwe. Kwa hiyo nenda kapumzike, kesho vingine vitaendelea. Kwa ile care tu, unajua
Na wewe ulikuwa unaitafuta labda kwa muda mrefu.
Yes. Kwa ile care nikajiuliza, serious ni yeye ambaye pia nilimwona mtandaoni anampiga mwanamke wake? Hivi ni kweli ni yeye ama nimefananisha? Unajua? Na jinsi tulivyokuwa tunaendelea kuwasiliana, ni mtu ambaye kingine, yani ni mtu ambaye anafuata sana swala.
Ana swali sana.
Yani yeah, ana swali sana, anatanguliza sana Mungu kwenye kila kitu. Hata nikiwa na tatizo nikimwambia, ananiambia inshallah mtu swali. Labda kama una swali nenda msikitini, swali. Au kama ni Christian basi nenda kanisani, swala kwanza. Unajua ni kitu ambacho kwa wakaka sasa hivi kwa age yake unajua hawapo, ni wachache sana.
Mno mno mno.
Yes, ni wachache sana.
Tukiwauliza wengine endelea.
Kwa hiyo nilimpendea kwa vitu kama hivyo.
Okay.